Wale wamama walio wa kwanza kupeleka injili, ongeza vigelegele kwa Yesu.
Tumetumwa na Yesu, sisi ni mabalozi wa Yesu, sisi ni mashahidi wa Yesu, ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, ya kwamba Yesu ni Mungu, ya kwamba yeye peke yake ni Mwokozi, wala hapana mwingine. Ni yeye aliyekufa akafufuka siku ya tatu. Wengine manabii waliokufa wako makaburini, ni Yesu peke yake atakayerudi kuhukumu ulimwengu. Tumetumwa kuleta ushuhuda ya kwamba wachawi watasaga meno, ya kwamba majini yatakimbia, ya kwamba uchawi utaungua, wala hapana atakayesimama mbele ya huu moto, moto unaowaka, moto unaoangamisha, moto unaoteketeza. Neno la Bwana. Haleluya. Anga la Muungano, anga la Majengo, lisikie neno la Bwana. Anga ya Muungano, anga ya Majengo, lisikie neno la Bwana. Sema Wasukuma, Walipa, Wandereko, Wachaga, Wapemba, Wagogo, njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu. Uko tayari twende baharini? Uko tayari twende kwenye makaburi yao? Waliofuga mishukure waiachie. Uko tayari? Uko tayari kwenda kwenye dari zao? Wenye tunguri ziungue, uko tayari? Uko tayari kwenda kwenye mashimo yao? Uganga wao ungue, uko tayari? Oh, simama pale ulipo kama uko tayari. Haleluya. Tunawaita watu wa Muungano, watu wa Majengo, watu wa Kinzudi, watu wa Goba, wilaya ya Ubungo, Dar es Salaam, siku tatu, tatu za ishara, siku tatu, tatu za miujiza. Vipofu wataona, viwete watatembea, wenye uvimbe utafanyiwa operesheni na damu ya mwana-kondoo, kansa itaondoka, kisukari kitayeyuka kwa nguvu na uweza wa jina la Yesu. Upepo upeleke habari. Yesu anaita, sema njoo. Rudia tena, sema njoo. Nami ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ruhusa tuliopewa na Yesu na kwa ajili ya ruhusa tuliopewa na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya kwamba injili ihubiriwe siku hizi tatu. Kwa hivi kuna jeshi la mbinguni na kuna jeshi la duniani. Jeshi la mbinguni ni maelfu, yatakwenda watu wasiyaone kwa macho. Hakuna ambaye atazuiliwa kuokoka na jini na mapepo na watu wowote. Moto wa Yesu unatumwa, neno la moto linatumwa, linatumwa kuokoa, linatumwa kuponya, linatumwa kuwafungua watu wote waliofungwa. Kama umekata tamaa, ni siku tatu ya kwamba nuru itaonekana. Sema he, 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 he.
Inua mikono yako wakati ninapokwenda kumkaribisha
Mwinjilisti. Inua mikono yako, inua mikono yako, inua mikono yako. Ninakwenda kumkaribisha mwinjilisti, lakini nitakaposema amina, nawe utapiga makofi makubwa, na yeye atakimbia kwenye madhabahu hii. Usishushe hiyo mikono. Tunamwambia Bwana ya kwamba tuko mahali hapa. Usishushe hiyo mikono. Tunawaambia malaika tuko pamoja. Usishushe hiyo mikono. Tunapokea upako na nguvu za Kristo. Mungu aliye hai, ninasimama kwa nguvu na mamlaka ya Roho Mtakatifu, ule moto wa Roho Mtakatifu, ile nguvu ya damu ya Yesu, mamlaka ya jina la Yesu, anga La Muungano, anga la Majengo, lisikie neno la Bwana. Wewe mkuu wa anga, anga la Majengo, anga la Muungano, anga la Goba, lisikie neno la Bwana. Achia, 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 achia. Anga funguka, funguka, funguka. Mkuu wa Wajemi aondoke. Wachawi na wakusanya, ninawatupa katika mashimo kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Kuta zinaanguka, kuta za kuzimu anguka. Lile jeshi la malaika, lile jeshi la Bwana, kwa nguvu na uwezo wa jina la Yesu Kristo, ninaamuru sasa nyumba kwa nyumba, watekwe wa kuzimu, mapepo na majini yatekwe, washirika wa kuzimu watekwe, ili watu waokolewe. Nafsi zilizoshikiliwa, zilizofungwa makaburini, zilizofungwa na mizimu, zilizofungwa na mauti, ziachiliwe, ziachiliwe, ziachiliwe kwa nguvu na uwezo wa damu ya Mwana-Kondoo. Karibu ule moto, ule moto utembee, yale mafuta yamwagike, ule umeme utoke kutoka katika kiti cha enzi patakatifu pa mbinguni. Kwa jina la Yesu ninaweka moto, moto, ule moto ulao katika kinywa cha mtumishi wako Fred. Neno lako ni moto, neno lako ni nyundo. Acha huo moto uende. Ninautuma kwenye mashamba yao, ninautuma kwenye misitu yao, kwenye mibuyu yao, kwenye makaburi yao, kwenye madhabahu zao, kwenye ngome zao. Kwa jina la Yesu ninafanya vita na falme, kila falme za mamlaka, kila falme ya mamlaka, wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya. Kwa damu ya Mwana-Kondoo ninaiteka Muungano, naiteka Majengo, Goba, nateka Bongo, nateka Ubongo, nateka Dar es Salaam kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiye Bwana, wewe peke yako. Imeandikwa, wakulao wataliwa. Bwana wa mabwana ufufue, Bwana wa mabwana uokoe. Ni nani anayezuia? Tumenyosha mikono yetu, tunachukua upanga, upanga wa Roho Mtakatifu, tunaipokea damu, damu ya Mwana-Kondoo. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, na ijulikane ya kwamba wewe Yesu ni Mungu, wewe Yesu ni Mwokozi. Hata sasa utajithibitisha, waokolewe, wafunguliwe, waachiliwe, wakombolewe kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema amina, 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 amina. Haleluya, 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 haleluya. Sijasikia vigelegele, sijasikia shangwe, sijasikia vigelegele, sijasikia amina kubwa. Kwa moto, ule moto, kwa moto, ule moto, kwa moto, ule moto, moto kwa jina la Yesu.
Haleluya. Usikae. Wale wanawake walio wa kwanza kupeleka injili wasimame juu. Simama juu, tuko vitani. Kwa hiyo tunaendeleza vita. Hebu mwambie jirani yako tunaendeleza vita. Mwambie tena vita inaendelea. Ukiona kuna mtu kwa sura kake ukaelewe, ujue tayari vita imekwisha kuendelea na huyo tayari adui amekwisha kumkamata katika jina la Yesu. Usiache kumwambia shetani toka kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Nisikie shangwe na vigelegele kwa wamama. Wale wamama walio wa kwanza kupeleka injili, ongeza vigelegele kwa Yesu. Rudia tena, vigelegele vijasikika. Ongeza tena vigelegele kwa Yesu. Rudia tena, wasikie Majengo. Goba isikie ya kwamba yuko mwanaume. Biblia inasema alipofika Yerusalemu, wamama wakatandika vitenge, wakatandika nguo zao ili mwanaume apite. Yuko mwanaume wa wanaume. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Tumekuja tukutangazie habari za Yesu. Tulikuwepo hapa mwaka jana, tumepata neema tena ya kurudi. Watu wa Muungano, watu wa Salasala, watu wa Goba, Yesu Kristo anawapenda.
Na ndiyo maana haachi kuja kwenu ili kuwakumbusha kwa habari ya ufalme wa Mungu, ya kwamba tubuni kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Nami nimekuja niseme na wewe ya kwamba Yesu Kristo ndiyo njia. Mshike mkono jirani yako, mwambie Yesu Kristo ni njia. Rudia tena, mwambie Yesu Kristo ni njia, ni njia ya kweli, ni uzima. Mtu haendi kwa Baba bila yeye. Ongeza makofi na vigelegele. Yes. Sikiliza nikwambie, na maiki zinakatakata, tutahubiri kwa midomo, tutagonga mpaka mageti, tutakuja tuambie, tuwakumbushe ya kwamba Yesu Kristo ndiyo njia ya kweli na uzima. Mtu mmoja kama ananielewa aongeze makofi na vigelegele kwa Yesu.
Kitabu cha Yohana 14:14. Mtu mmoja asome. Haleluya. Tuna dakika chache tu. Tunataka miungu ya sala sala ya Goba isikie ya kwamba makamanda wa zamu tumekanyaga kwenye ardhi hii, na tukikanyaga lazima hilizi zijue, wachawi wajue ya kwamba watu wa Mungu wametia nanga hapa. Lazima wachawi waelewe ya kwamba yako majeshi yametua hapa.
Wako watu wanaoishi mbinguni na duniani wametua kwenye hii ardhi. Lazima wachawi wajue, lazima majini yajue, ile misukule inayofugwa lazima ielewe ya kwamba yuko Bwana. Haleluya, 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 haleluya.
Kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 5 mstari wa 6. Soma.
Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Nataka niseme na mtu mmoja, nikushirikishe maneno machache jioni ya leo. Yesu akawaambia wanafunzi wake, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi, kwa maana naenda kuandalia makao ili nilipo na nyinyi muwepo. Lakini anawaambia, niendako njia mnaijua. Wanafunzi wakauliza, mtu mmoja anaitwa Thomas akamwambia Yesu, unatuambia tunaijua njia, hiyo njia iko wapi? Umetuambia tunamjua Baba, huyo Baba yuko wapi? Hiyo njia iko wapi? Yesu akawaambia, sikiliza niwaambie, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba ila mimi. Hawezi kufika kwa Baba bila Yesu Kristo. Hawezi kuingia mbinguni bila Yesu Kristo. Na kama mnamjua Mungu, mnashindwaje kumjua Yesu Kristo? Na kama mnamwabudu Mungu, mbona Yesu Kristo hamjui?
Haleluya.
Wakati wanaendelea kushangaa, huyu jamaa anaongea nini? Akawaambia, sikilizeni niwaambie, mna njia nyingi, mna njia nyingi. Wengine wana njia za ziada. Hizo njia huwa wanapita usiku, wanaluka na nyungo usiku, Wengine wana njia zao wanazijua wanazopitaga, lakini anawaambia neno moja, njia moja ni Yesu Kristo, hakuna njia nyingine. Hata kama una sala tano, hata kama unashinda kanisani, kama hauna Yesu wewe bado njia ni Yesu Kristo. Na mimi nimekuja nikutangazie, njia uliochagua sio sahihi. Njia ni Yesu Kristo. Chagua Yesu Kristo, yeye ndo atakufikisha mbinguni. Kama unanielewa, shangilia tu huyu Mungu.
Kila mwanadamu ana njia yake. Kila mtu ana njia. Ninaposema njia, wengi tunajua ili iwe njia lazima ikufikisha unakoenda. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ili iwe njia lazima ikufikishe unakoenda. Na duniani mwanadamu una njia mbili tu. Iko njia ya kwenda jehanamu na njia ya kwenda mbinguni. Uchaguzi huwa ni wa mwanadamu mwenyewe, ndio huwa anachagua aende wapi. Matendo yake yanaashiria kule anakokwenda. Tabia zake huwa zinamsindikiza kule anakokwenda. Kuna njia mbili tu, Yesu Kristo ama Shetani. Mwanadamu ndio huwa anachagua, na ndio Biblia inasema, tazama nimeweka mbele yako uzima na mauti, lakini nakushauri chagua uzima ili uweze kuishi. Mwanadamu maisha yamemdanganya. Hivi sasa Shetani anatenda kazi waziwazi. Ameinua watu ili kuwapotosha watu waende jehanamu. Watu wamemsahau Mungu aliyewaumba, wamemgeukia Shetani. Mambo yanayofanywa hayafanani na ile safari ya kwenda mbinguni. Nabii mmoja akasema, siwezi kuhubiri utakatifu. Nyie mnayehubiri utakatifu, endeleeni kuhubiri utakatifu. Mimi sijaitiwa kuhubiri utakatifu. Biblia inasema, wewe unayelitaja jina la Bwana, yeyote anayelitaja jina la Bwana na aache uovu. Akasema mimi siwezi kuhubiri utakatifu. Na nikatazama kwenye hiyo nyumba ambayo yeye ni nabii, kuna maelfu ya watu wamekaa, wana akili zao wametulia, wanasikiliza hilo neno na wanafurahia. Wanafurahia nabii anavyowadanganya. Mwanadamu umepewa akili, na mimi nimekuja nikwambie, kwa akili ambazo Bwana amekupatia, chagua njia moja ambayo ni Yesu Kristo, maana hiyo njia ndio itakupeleka mbinguni. Hauwezi kwenda mbinguni kama hauna Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimchagua shetani, uwe una uhakika ya kwamba mwisho wa maisha yako ni jehanamu ya moto. Upende usipende, utakwenda. Ndiyo Yesu anasema hivi, kama mnamjua Baba mngenijua na mimi. Wako watu wanaabudu mizimu, wamefuga majini, wanafuga ilizi, wana majini kwenye vyumba vyao, Wamejenga nyumba na kuna vyumba wametenga kama madhabahu, wameweka miungu yao, na ukiwauliza wanasema wanamwabudu Mungu. Sikiliza, sio huyu Mungu nayemzungumza. Anasema hivi, kama unamjua Mungu ungemjua Yesu Kristo, na kwa sababu hamjui Yesu bado haumjui Mungu. Wako watu wanaloga na wanasema wanaenda mbinguni. Wako watu wanaloga watu na wanasema wanaenda mbinguni. Nimekuja nitangaze ya kwamba kama unaenda mbinguni, njia ni Yesu Kristo, na ukiwa na Yesu Kristo hauwezi kubaki na uchawi, hauwezi kubaki na uganga, hauwezi kufuga misukule ndani ya nyumba yako. Acha uende mbinguni. Nimekuja kutangaza ya kwamba ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni mkabatizwe, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Shetani amepofusha macho ya watu, hawaoni, akili zimefungwa kabisa. Wale wenye mitandao ya kijamii mnaona namna ambavyo shetani ameinua manabii, ameinua mitume, ameinua watu wa ajabu ajabu wenye majina wanavyoipotosha injili, na watu wamejaa huko kwa sababu ya shida hizi za kimwili. Wamejaa huko na wanadanganywa, wanapelekwa jehanamu
na hawajui kama wanapelekwa jehanamu. Ijapo kuna wengine wanaelewa wanachokifanya, lakini bado wameng'ang'ania kwa sababu ya maisha. Sikiliza, nimekuja nikwambie, kila jambo unalolifanya lina mwanzo na mwisho. Huko mwisho unakuja utajibu kile unachokifanya. Danganya watu, lakini mwisho upo. Na ndio neno linasema, zichunguzeni kila roho ili mjue kama zimetokana na Bwana. Roho zingine zimetoka kwa waganga, zimetoka kuzimu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Kama tuko pamoja sema amina ya kueleweka.
Amina.
Njia ni Yesu peke yake. Uchawi hauwezi kukufikisha mbinguni. Uchawi unakupeleka jehanamu. Hauwezi kukufikisha mbinguni.
Hauwezi kukufikisha. Wachawi huwa wanaruka angani hapo, lakini hawana uwezo wa kufika mbinguni. Wanajua moto wake Bwana Yesu asifiwe.
kabisa. Amen.
Hawezi kufika huko. Hawezi kufika. Na dunia siku hizi imeharibika. Wewe uliyemshika Yesu, endelea kumshika Yesu. Sikiliza nikwambie, kati ya watu 100 unaokutana nao, watu 50 ndio wanaweza kuwa watu, wengine sio watu.
Kabisa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine sio watu.
Ndio.
Wamevaa mavazi ya kondoo kana kwamba ni kondoo, lakini ni mbwa mwitu. Tutapata wapi usalama tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Tutapata wapi kuponya tusipoijali njia ambayo ni Yesu Kristo?
Amen.
Nilisema siku moja, dunia hii inakoelekea ni kubaya. Nyewe wazee mnazeeka, watoto wenu mnaowazaa wanafikia wapi? Mmewaachia nini? Tunaona manabii wanainuka, manabii wanainuka kwa nguvu
kudanganya watu,
na vijana wetu wamekimbilia huko, wamama wamejaa huko, wengine wameacha ndoa zao wamekimbilia kwa manabii
kwa sababu ya shida. Watu wanalala na mafuta kwenye vitanda vyao, Wameiacha njia ambayo ni Yesu Kristo. Wanalala na maji kwenye vitanda vyao. Maji hajawahi kumlinda mtu. Maji hajawahi kumponya mtu. Anayemponya mtu ni Yesu Kristo.
Ndiyo kabisa.
Watu wanalala na sabuni. Mama mmoja akaniita,
Sema mwanangu ameanguka mapepo. Akasema haya tumuombee. Wakati tunaomba akakimbia mbio nyumbani. Mimi niko nimekazana naomba, jasho inanitoka. Napambana na wakuu wa Wajemi, naangusha falme na mamlaka za kuzimu. Mama anakuja na chupa ya mafuta, alipofika nikachomoa simu. Najifanya naongea, "Hello, umesema nije haraka." Nakuja nikakimbia nikamwacha.
mimi siwezi kufungamana na mafuta. Sikiliza, Yesu anajitegemea, hahitaji visaidizi. Yeye peke yake anasimama mwenyewe, wala hahitaji mtu amtetee.
Amen.
Yeye mwenyewe anajitosheleza.
Amen.
Nikaondoka na sikurudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mapepo hayaogopi mafuta. Wachawi hawaogopi mafuta. Waganga hawaogopi mafuta. Wanamuogopa Yesu Kristo, mwanaume wa wanaume, yeye ambaye alishuka kuzimu. Oh, kaburi likamkataa, likasema hatuwezi kukaa na moto, moto wa namna hii, likamtema kaburi. Huyo ndio mapepo yanamwogopa, huyo ndio wachawi wanamwogopa. Sema amina kwa jina la Yesu. Na mimi nimekuja nikuletee jina moja, jina la Yesu Kristo, ambalo kwa hiyo wagonjwa wanaponywa, mapepo yanaondoka, wanaacha uganga, wachawi wanaacha kuloga katika jina la Yesu. Sema amina kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na mwingine nikapata taarifa alienda kuhubiri, sio kuhubiri, kupaka mafuta kule maeneo ya nyumbani. Akapaka wamama mafuta. Baadaye akaondoka na mwanamke kabisa. Amepaka mpaka amepakika wamama, akaondoka. Hawana aibu. Wamama wana injili. Hebu inua mkono wako juu wa mama ambao mmemkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu.
Pigeni vigelegele. Kuna wamama huko nje wanalia machozi, maana ndoa zimeharibika kwa manabii, mitume wameharibu ndoa zao, waganga wameharibu ndoa zao. Mganga mmoja akasema, mama, ili nikusaidie ugonjwa huu lazima ulale na mimi. Hayo masharti kwa Yesu hamuna. Anasema kila atakayeliitia jina lake atapokea uzima. Ongeza shangwe na vigelegele, vigelegele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yeye ndiyo njia ya kweli na uzima.
Amina.
So tukiwa na Yesu tunajidai. Wamama waliombeba Yesu wanajidai. Sikiliza, waliookoka wanazo nguvu, nguvu, nguvu za Mungu mwenyewe. Hawa hata wakipanga kwenye nyumba yako, oh, ndio wana neema, wamebeba neema. Wanapoomba, wanapopiga magoti, wanaomba mbele za Mungu, Mungu huwa anashuka. Wanamwombea mpaka baba mwenye nyumba, wanampa ofa siku moja moja ya kwamba chukua ofa hiyo ulindwe na Mungu. Hawa ndio wana wa Mungu. Wakiingia mahali lazima kuzimu ijue. Oh, shangilia Yesu katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tumekuja siku tatu tuambie watu wa muungano yaliyoshindikana kwa wanadamu, Yesu anaweza.
Ndio.
Tumekuja tuambie yaliyoshindikana kwa waganga, Yesu anaweza.
Ndio.
Tumekuja tuambie elimu iliyoshindwa, Yesu anaweza.
Ah.
Tumekuja tuambie yaliyoshindikana kwa fedha, Yesu anaweza. Tumekuja tuambie yaliyoshindikana kwa ujanja wenu, Yesu anaweza. Tumekuja tuambie yaliyoshindikana kwa usomi wako, Yesu anaweza. Tumekuja tukwambie yale magonjwa mazito, yuko mwanaume wa wanaume, yeye ambaye alizibeba dhambi zetu, anasema yote yamekwisha.
Amena.
Amen.
Huyo ndiyo njia.
Ndio.
Acha kujidanganya. Mwanadamu hajawahi kumfikisha mwanadamu mwenzake mbinguni.
Kabisa.
Wala hana mbingu. Nye mliyesoma Biblia, ulishawahi kuona kuna mtume anasema naenda kuandalia makao? Bwana Yesu asifiwe. Ulishawahi kuona mtume anasema naenda kuandalia makao au nabii? Bwana Yesu asifiwe.
Lakini Yesu peke yake, yeye ndo ameenda kutuandalia makao. Makao haya ya Waislamu waliomkubali Yesu, ya Wakristo waliomkubali Yesu, ya wazungu waliomkubali Yesu, ya Wahehe waliomkubali Yesu, ya Waha waliomkubali Yesu.
Unakataa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mgeuke jirani yako mwambie Yesu ndiye njia.
Yesu ndiyo njia.
Mwambie tena Yesu ndiye njia.
Yesu ndiyo njia.
Mwambie tena Yesu ndiye njia.
Yesu ndiyo njia.
Na njia hiyo, na njia hiyo, majini hayawezi kukatiza, mapepo hayawezi kukatiza.
Njia hiyo. Na njia hiyo. Majini hayawezi kukatiza. Mapepo hayawezi kukatiza.
Na njia hiyo, wachawi hawawezi kupita.
Na njia hiyo. Wachawi hawawezi kupita.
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 Oh, mkimbilie Yesu.
Hallelujah.
Simama kwa miguu yako.
Woo!
Alitembea juu ya maji, wakazani watamuweza. Mpaka leo hawajagundua ni elimu gani alitumia. Mpaka leo wanajiuliza alipaaje kwenda mbinguni. Walimzika, Biblia inasema wakaweka juu ya kaburi jiwe kubwa. Tafsiri ya lile jiwe kubwa manake asiweze kutoka kule.
Hasa jiulize, manake walijua kwamba atatoka. Kwa nini wasiweke dogodogo na mtu ameshakufa? Kwa nini wasiweke jiwe dogodogo? Waweka kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini waweke jiwe kubwa? Sikiliza. Walio na Yesu hawalogeki. Narudia hii kauli kwa ujasiri bila uoga. Walio na Yesu hawalogeki. Na yoyote aliyeokoka amevuka level za kufikiria kulogwa. Sijui uko hapa.
Amen.
Wamama mko hapa?
Amina.
Yeyote aliyemkubali Yesu hafikirii kulogwa, anafikiri atamlogaje shetani.
Na kuna mwingine anaogopa, maana jana bundi lililia usiku, hakulielewa elewa na hakulala vizuri. Alivyolala akaona shingo haigeuki vizuri, akasema walikuja wakanikalia nini? Kwani sio wewe unaweza kulala vibaya na shingo ikawa vibaya? Acha uoga. Unamwaibisha Yesu. Yesu umemweka wapi?
Shika mkono jirani yako, mwambie acha uoga, Yesu ndiye njia. Ukiwa na Yesu maisha yako yako salama. Ukiwa na Yesu maisha yako yako salama.
Maisha yako yako salama.
Ukiwa na Yesu mambo yako yako salama, katika jina la Yesu.
Ukiwa na Yesu, mambo yako yako salama. Katika jina la Yesu.
Inua mkono wako juu kama unamkubali Yesu. Kama unamkubali mwanaume huyu, inua mkono juu. Inua mkono juu kama unamkubali huyu mwanaume. Halafu shangilia Yesu. Piga makofi na vigelegele. Luka luka kwa Yesu kama unamkubali Yesu. Haleluya.
Sikiliza, injili hii ni vita.
Sijui kama unanielewa.
Injili hii ni vita, na kwa sababu tuko vitani, tunaenda kufanya vita.
Tunajua wamesikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wanaendelea kutusikia ya kwamba makamanda wa zamu tuko hapa.
Kabisa. Ndio.
Na sisi tuko hapa.
Ndio.
Tunatangaza kwa herufi kubwa tuko hapa.
Amen.
Haleluya. Siku tatu na leo siku ya kwanza.
Amen.
Kila kitakachokatisha mbele yetu ni halali yetu. Mwambie jirani yako ni halali yako.
Tunaua kabisa.
Mwambie jirani yako ni halali yako. Hivi ndivyo Bwana alimwambia Yoshua. Oh, hakuna mtu atakayepita mbele yako. Hakuna atakayesimama mbele yako. Tumekanyaga hapa, tuna Bwana. Tumembeba Bwana wa vita. Haleluya, haleluya.
Inua mikono yako juu.
Sema ee Yesu.
Yesu.
Acha kuinua mikono kama inauma eti. Hivi unamjua Yesu vizuri kweli? Na mhubiri mwanaume hafananishwi na mjomba wako.
Amen.
Hafananishwi na shangazi uliyemwacha nyumbani.
Amina.
Huyu ni Mungu. Biblia inasema yeye ni mfalme wa wafalme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hafanani na ilizi zile zinazofugwa kwenye nyumba za watu. Hafanani na ile mibuyu wanayotumia kuwanga, hiyo wanayofugia majini.
Yeye ni mwanaume. Inua mikono yako juu. Sema ee Yesu.
Yesu.
Ee Yesu. Nimetambua ya kuwa wewe ndiwe njia ya kweli na uzima.
Nimetambua ya kuwa wewe ndiwe njia ya kweli na uzima.
Mtu haendi kwa Baba bila wewe Yesu.
Mtu haendi kwa Baba
Bila wewe Yesu.
Ee Yesu. Ee Yesu. Ninakuchagua wewe uwe njia yangu ili unifikishe kule ninakokwenda, ili unifikishe kule ninakokwenda.
Nimekuchagua wewe uwe njia yangu ili unifikishe kule ninapokwenda, ili unifikishe kule ninapokwenda.
Maana ulisema unaenda kuandaa makao ili ulipo wewe na mimi niwepo.
Maana ulisema unaenda kuandaa makao ili ulipo wewe na mimi niwepo.
Ee Yesu, Ee Yesu, ninaomba leo niwe mmoja ya wale watakaoingia katika makao yako ya milele, ya milele. Ee Yesu, futa dhambi zangu, unisamee makosa yangu. Oh Yesu, unisamee uovu wangu. Ee Yesu, unitakase kabisa katika jina la Yesu. Ee Yesu, ninamkataa shetani, ninamkataa shetani na kazi zake, na kazi zake, na mambo yake. Ee Yesu, Ee Yesu, ninaomba ingia ndani yangu, ingia ndani yangu, ili uniongoze, ili unitumie, ili usimame na mimi katika jina la Yesu. Nami ee Bwana, ninaomba mamlaka, ninaomba nguvu ya kutembea katika uwepo wako, katika njia zako, katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume na falme za kuzimu, roho za wakuu wa giza, katika jina la Yesu. Hawana mamlaka katika jina la Yesu. Roho za kuzimu hazina mamlaka. Mapepo, jeshi la mapepo, jeshi la mapepo katika ulimwengu wa roho ninateketeza katika jina la Yesu. Sijamwona mtu mmoja akitembea, akipiga, aking'oa, akivunja falme na mamlaka za kuzimu katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu peke yako, Mungu mwenye mamlaka. Mungu kwetu ni Mungu, Mungu mwenye nguvu na mamlaka.
Hakuna kama wewe, Mungu mwenye kuogofya. Wewe ni moto, moto ulao, niko ambaye niko milele iliyopita na milele ijayo.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe. Wewe ni moto ulao katika jina la Yesu. Nguvu na mamlaka, tunainua jina lako kwa nguvu na uweza wa damu ya mwana kondoo.
Wewe ni Bwana, wewe ni Mwokozi, wewe peke yako, wewe ni njia, wewe peke yako, wewe ni kweli, wewe ni Yehova, wewe peke yako, wewe ni uzima, wewe ni Adonai, wewe ni Agemo, Mungu wa miungu, Mfalme wa falme, pokea sifa,
Ninalinena jina lako, ninalinena jina lako, ninalinena jina lako. Wewe ndiwe njia, njia ya kweli na uzima katika jina la Yesu. Bwana tamalaki, Bwana tawala. Ninanena ukombozi kwa watu wa majengo, kwa watu wa Muungano, kwa watu wa majengo, kwa watu wa muungano, ninaita moto, ninaita moto, nikitekeleza mapepo, ninakamata wachawi na waganga, wasiri, wasoma nyota, roho za kuzimu hazina mamlaka zinazozuia watu wa muungano, zinazozuia watu wa muungano.
Neno lako ni moto. Wewe ni moto. Unaokoa.
Ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto. Ilizi zinaungua, wachawi wanaungua, waganga wanateketea, kuzimu inateketea, walioshikiliwa wanaachiliwa. Anga la muungano, anga la Boko liachiliwe, anga la Kinzuri liachiliwe. Watu wako Bwana waachiliwe, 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 waliotekwa, walioshikiliwa na nguvu za giza waachiliwe. Roho za kuzimu hazina mamlaka.